Je, wewe ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazinimix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazinimix. Na kwambiaje, usisepee bab. Tangaza na Kaskazinimix.
Karibu tena Kaskazinimix, sehemu ambayo unajipatia habari na matukio na uchambuzi wake kwa kina kabisa kupitia YouTube channel ambayo inafahamika kwa jina la Kaskazinimix. Jambo ni moja tu, na usiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe, lakini pia kuwasha notification bell kwa ajili kuwa kwanza kupata habari na matukio yote kwa kina zaidi. Majina yangu ni Chapo 95 ambaye nakusogezea hizi habari kila zinapotokea, basi mimi nakufahamisha ama nakuchambulia kwa kina zaidi ili upate uelewa mrahisi. Sio kesi, kesi ni kwamba tunafahamu Mheshimiwa Paul Makonda alishawahi kuingia katika studio za Clouds FM na polisi, na baadaye ikawa gumzo kubwa sana katika vyombo vya habari kwa style aliyoingia, lakini baadaye walikuja kuyasolve na yakaisha kabisa. Lakini pia siku moja walishawahi kuitwa mkurugenzi wa vipindi wa pale Ruge pamoja na yeye Paul Makonda waliitwa pamoja na wakashikana mikono mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Sasa kilichokuwa kinaendelea mtaani, watu walikuwa na tafsiri tofauti, kuona ukimya wao, kuona kutosapotiana katika kazi zao. Ikasemekana kwamba watu wanahisi zaidi kwamba watu hao wanaeleza kuwa na utofauti, lakini hilo jambo limekuwa la tofauti kubwa sana kutokana na watu wanavyolichukulia na wenyewe halisi, yani nikimaanisha Paul Makonda pamoja na Ruge Mutahaba. Sasa Paul Makonda yeye mwenyewe akijiona na Clouds FM katika kuelekea katika kinara cha jukwaa la Fiesta 2018 ambalo litafanyika hapa Dar es Salaam. Paul Makonda mwenyewe amesema kwamba mara kadhaa ameshawahi kukutana na Ruge, ameshawahi kwenda nyumbani kwake kumtazama mtoto wake Keegan, lakini pia yeye ameshawahi kwenda kwake, ameshawahi kumtazama na wanazungumza sana. Ni watu ambao hawana tofauti kama watu jinsi wanavyochukulia hivyo, yeye ni best friend wake na wanaendelea kushirikiana katika mambo tofauti tofauti ambayo pia watu huwa hawayaoni, ile isipokuwa watu wana tafsiri tofauti kutokana na kile kinachoendelea kati yao wawili. Na Mheshimiwa Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa hapa Dar es Salaam, ambaye ana dhamana pia ya usalama katika mkoa wa Dar es Salaam, yeye mwenyewe ameahidi kuwepo katika kilele cha Fiesta 2018 vibe kama lote. Tunafahamu pia tarehe 24 hiyo hiyo itakuwa ni Jumamosi, na hivyo show huenda ikapigwa mpaka mida mibovu sana. Tunafahamu pia Paul Makonda kupitia birthday ya Diamond Platnumz ambayo ilifanyika kule Tandale, yeye alitoa ruhusa kwa siku za weekend watu waendelee kuwepo club katika eneo za makumbi na makumbi na sehemu za starehe kuwepo hadi saa 8 wakifanya shughuli zao, lakini pia ikiwemo kupata burudani ya muziki katika majukwaa ambayo yanaruhusu upigaji wa burudani. Pia Paul Makonda atakuwepo katika Fiesta 2018. Mwisho kabisa jukwaa hilo litakalofanyika hapa Dar es Salaam, basi na yeye atakuwepo miongoni mwa watazamaji, lakini pia kiongozi wa usalama wa jiji la Dar es Salaam. Hongera sana Clouds kwa ajili ya kufanya na kuibua habari hii ambayo inaleta usawa, lakini pia inanyoosha mitazamo ya watu hasi ambayo walikuwa nayo kupitia Paul Makonda pamoja na Ruge Mutahaba. Pia watu huwa wanatafsiri tofauti tofauti mambo kutokana na vile wanavyoyaona. Hii ni kutokana na watu, kila mtu ana mtazamo tofauti, ana jinsi ya kutafsiri mambo kwa uelewa wake mwenyewe tofauti binafsi. Majina yangu ni Chapo 95 ambaye nimekuletea hii habari kimhusu Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam, pamoja na Ruge Mutahaba ambaye ni mkurugenzi wa vipindi vya Clouds FM na Clouds TV. Na kusihi jambo moja tu, ututembelea katika mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter, lakini pia habari zote unazozikuta huko, mwendelezo wake kwa kina unapatikana YouTube channel inayofahamika kwa jina la Kaskazinimix, na kusihi usiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe, lakini pia kuwasha notification bell ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio yote yanayotukia hapa Dar es Salaam, Tanzania kiujumla, Afrika Mashariki, Afrika na duniani kiujumla. Kote tunakuangazia kupitia channel yetu. Usisepee.